Nitakuwa na masuala mawili tu ya kuzungumzia.
Harakati za Bongo.
La kwanza linahusiana na mkutano wa mwaka wa Baraza Kuu la Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Kwa mwaka huu tutafanya huo mkutano Desemba mosi na utafanyika jijini Tanga, na ni mkutano wa mwaka kama nilivyosema, na ajenda za mkutano zimeainishwa kwenye kanuni za uendeshaji wa ligi kwenye ibara ya 21. Lakini kama tunavyofahamu, mchakato wa uchaguzi mdogo wa bodi ya ligi kwa maana kupata viongozi, kuna nafasi ambazo ziko wazi. Kwa hiyo na hiyo itakuwa ni moja ya ajenda kwenye mkutano huu ambao utafanyika Tanga. Kwa ni mkutano mkuu wa kawaida wa mwaka wa Baraza Kuu. Na ajenda kama nilivyosema ni pamoja na taarifa ya utekelezaji bajeti kwa mwaka 2019, ripoti kutoka kwa wanachama kwa maana ya klabu za ligi kuu, lakini vile vile taarifa ya mapato na matumizi kwa mwaka unaohusika. Kwa hiyo wajumbe wa mkutano wa Baraza Kuu la Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ni klabu zile 20 za ligi kuu, klabu 24 za ligi daraja la kwanza, na klabu 4 wawakilishi wa klabu za ligi daraja la pili. Kwa hiyo wanachama wetu tumeshawapelekea notice ya mkutano, na kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji notice inatolewa mwezi mmoja kabla, na ajenda kama nilivyosema zipo zimeainishwa kwenye hiyo ibara 21 ya kanuni za uendeshaji. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa wanachama wote kuhakikisha wanahudhuria mkutano. Mkutano ni muhimu. Ndipo mahali ambapo tutapata changamoto na mawazo kuhusiana na uendeshaji wa chombo chetu hichi cha Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pamoja na masuala mengine yote yanayohusiana na ligi. Kumbuka bodi inaendesha ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Jambo la pili linahusiana na ratiba ya ligi kuu. Kama tunavyofahamu, jana imetolewa taarifa kwamba timu yetu ya taifa, Taifa Stars, itakuwa ina kambi South Africa kabla ya kwenda Lesotho kwenye mechi ya AFCON qualifiers dhidi ya Lesotho Novemba 18. Kwa hiyo kuzingatia umuhimu wa timu na maandalizi katika hatua ambayo Taifa Stars imefikia, ni nia, ni imani au ni matumaini ya kila Mtanzania kuona timu yetu inafuzu kwenda kwenye AFCON kwa mara ya pili. Taifa Stars iwepo Kameruni mwakani kwa ajili ya michuano hiyo. Kwa hiyo na sisi bodi tumeangalia, kwa hiyo kuna mechi tatu tumeamua kuziondoa kwenye raundi ya 14 ili kutoa nafasi kwa timu kuingia kambini kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi la Taifa Stars. Kwa hiyo tumeondoa mechi ya African Lyon na Young Africans, ilikuwa ni ya Novemba 7, lakini tumeondoa mechi zingine mbili za Novemba 8. Kwa tuna mechi ya Simba na KMC, lakini tuna mechi ya Azam na Mbao, na ilikuwa ichezwe hiyo tarehe 8 mwezi Novemba. Kwa hizo mechi tumeziondoa, tutazipangia tarehe nyingine. Lakini vile vile kuna mechi ambazo tulikuwa tumeziondoa mwanzo, sasa tumezipangia tarehe, kwa maana mechi za viporo. Tulikuwa tuna mechi ya Mwadui na Yanga. Sasa hiyo mechi ilikuwa ni ya raundi ya tatu, tumeipangia tarehe, itachezwa tarehe 21 mwezi Novemba na uwanja ni Kambarage Shinyanga. Lakini mechi nyingine ambayo tulikuwa tumeiondoa na sasa tumeipa tarehe ni mechi ya Simba na Lipuli, na yenyewe itachezwa hiyo Novemba 21, itachezewa uwanja wa Taifa. Mechi ya Simba na Lipuli ni saa 1 jioni na mechi ya Mwadui na Yanga ni saa 10 jioni. Lakini mechi nyingine ambayo tulikuwa tumeiondoa na tumeipa tarehe yenyewe itakwenda kucheza Novemba 22, itakuwa ni mechi ya Azam na Ruvu Shooting. Mechi itachezwa saa 1 na uwanja ni Azam Complex, yenyewe kama nilivyosema ni Novemba 22. Kwa hiyo tulipenda kutoa hiyo taarifa ili washabiki wa kupitia kwenu waipate taarifa hiyo, lakini kwa wadau wenyewe kwa maana ya key stakeholders, club, sponsors, watu wa viwanja, Referees committee, watu wote hao tayari wameandikiwa rasmi kuhusiana na hayo mabadiliko. Kwa kifupi yangu yalikuwa ni mawili na ni hayo. Kama kuna maswali niko tayari kuyapokea.